Rafiki yangu yani, ukimdhamini Doumbia kama umemdhamini Masai, anakuachia shuka. Doumbia kaniachia shuka.
Wewe 50,000 imeenda mabomu.
Doumbia. Yule mtu mimi jana nilitegemea ni Coast ndo timu nyepesi. Rafiki yangu Doumbia hata goli hata yani hata la offside hujafunga hata la offside. Doumbia rafiki yangu da.
Pole.
50,000 yangu imeenda.
50,000.
Lakini nasema vipi wewe popote Doumbia mimi nitakapokutana na wewe. Mimi 50 yangu mimi utanipa.
Kulipa.
Mimi nasema vipi Doumbia popote nitakapokutana na wewe. Mimi 50 yangu utanipa. Mimi siwezi kukubali bwana.
Wewe ulimdhamini Doumbia. Kwa nini umdhamini Doumbia wakati
Mimi sina mategemeo kwa hadi Coast rafiki yangu. Coast unashindwa kumfunga. Sasa kama Coast umfunge utaenda kufunga wapi? Wewe utaenda kufunga mbele ya nani? Mbele ya Baka. Mbele ya Mwamnyeto utafunga kweli? Kama hujafunga kwa Coast utafunga wapi wewe? Doumbia rafiki yangu umeniangusha sana. Mimi nasema vipi? Huyu Doumbia kwanza sasa hivi hata pale hata benchi asikae. Mimi nakwambia kweli yule afanye hata kukaa kwenye benchi la Simba bwana.
Sky bench pale? Mwalimu amesema lakini atafunga.
Afunge wapi bwana?
Steve Barker.
Hakuna bwana. Sasa hivi pale Simba kwenye benchi pale tunamuona nani Mgunda, hatutaki tena akae huyu. Mimi nakwambia kweli.
Mwalimu Steve Barker akasema atafunga sana.
Afunge wapi? Kuna mchezaji pale bwana rafiki yangu wewe. Wewe kabisa mtu unamuona yule anakimbia kama ana nani bwana.
Wewe unamfahamu vizuri kwanza mabomu Doumbia.
Mimi nasema vipi? Mimi napeni siri sasa ile. Hii sijasema sehemu yoyote. Yule Doumbia yule kazaliwa Pangani Tanga. Yule sio Mali, hakutoka Mali. Mimi nakwambia kweli hajatoka Mali yule.
Doumbia?
Yule hajatoka Mali. Yule katoka Tanga Pangani. Mimi sinamjua yule, si mtoto wa mjomba wangu mzee nani kwa Chumani.
Bana, mabomu.
Mimi nakwambia ni kweli.
Mabomu wewe.
Wewe mimi nakwambia vipi? Wewe ukaenda Pangani pale, wewe uliza bwana kuna mtu mmoja anaitwa kwa Chumani. Yule ndio mtoto wake.
Kwa mtoto wa mjomba wako kumbe.
Mtoto wa mjomba wangu, mtoto wa mzee kwa Chumani yule mimi sinamjua.
Unamfahamu vizuri.
Mimi namjua yule. Yule peke kilichofanyika yule kapaka za nani bleach ile ili mradi aonekane Osman. Kumbe hamna.
Wewe na Doumbia ni ndugu.
Rafiki yangu yule hamna kitu, mimi nakwambia kweli hamna mchezaji mle. Doumbia rafiki yangu yule pale. Yaani yule pale anatakiwa hata kukaa sababu kwenye benchi hataki. Tena yule pale anatakiwa kupanda hata Iliza. Je, kweli Iliza Doumbia anapanda Iliza kweli? Ana haki ya kupanda Iliza rafiki yangu. Ana haki ya kupanda Iliza. Doumbia yani mimi rafiki yangu kama mimi naamua sasa hivi nifanye mazoezi. Hapa kitambi kiondoke kidogo tu. Mimi namweka benchi yule.
Wewe mabomu.
Nasema vipi? Mimi nifanye mazoezi iki kitambi kiondoke. Yule Doumbia mimi namweka benchi, mimi nakwambia ni kweli, mimi namweka benchi yule.
Wewe unaanza
Mimi naanza yule.
mbele ya Doumbia.
Mimi nakwambia kweli, mimi naanza. Rafiki yangu mchezaji yule wote katoka Mali. Yule hajatoka Mali, mimi naambia ni kweli. Doumbia hajatoka Mali, yule katoka Pangani. Mimi nakwambia wewe, mimi nakwambia mtu wote kama mimi nalipa mwenyewe nauli. Twende Pangani pale.
Wanamfahamu vizuri tu kumbe Tanga.
Nakwambia twende Pangani pale, tukaulizie pale. Ukamuulize bwana kwa Chumani, utapelekwa kwa Chumani, afu utaulizwa hapa. Huyu mwanao sio mwanae. Mtoto wa mjomba wangu kwa Chumani ule. Mimi nakwambia ni kweli.
Mabomu, ushindi wa 1-1 unatoa tafsiri gani?
Au jina lake anaitwa Omari Akida, ndio mjomba mwanae yule.
Jina halisi la Doumbia ni nani?
Yule anaitwa Asmani Akida. Asmani Omari Akida.
Ndio jina halisi la Doumbia.
Anaitwa Asmani Omari Akida. Alimaarufu babake alimaarufu kule Pangani wote wanamjua kwa Chumani.
Mabomu, huu ushindi wa 1-1 una tafsiri gani basi?
Sisi jana ilikuwa sio goli moja, ila sisi anapokuwepo Doumbia ndani tunacheza pungufu, tunakuwa tuko pungufu. Anapocheza kwa yule Doumbia yule anapokuwa anapocheza yeye, sisi tunakuwa tunacheza pungufu. Jana tunacheza na kocha tulikuwa tuko pungufu. Sasa yule afu mimi nashangaa yule refa angempata nyekundu basi akatoka.
Angempa nyekundu Doumbia.
Sasa ana kazi gani mle ndani? Sasa anazurura tu. Mimi nimemvumilia sana Doumbia, nimekuvumilia sana kwa sababu nilikuwa najua kwa sababu mtoto wa mjomba wangu. Lakini sasa mimi nimechoka. Nimekuchoka bwana. Mimi nilimvumilia kwa sababu ni mtoto wa mjomba wangu. Umeelewa? Lakini sasa kwa hili hapa mimi nimechoka. Hamna mchezaji bwana mle.
Mabomu, unaongoza ligi.
Sasa lakini sasa tunaongoza ligi lakini tunakosaje sasa, tunamfungaje kocha goli moja? Kocha wa kumfunga goli moja kweli?
Mchezo si ulikuwa mgumu, unasema kocha.
Mchezo mkuu kwa mgumu wapi? Wenyewe tu kocha naye kataka mwenyewe ule mchezo uwe vile. Ule mchezo kocha mwenyewe kakubali kufunga. Sasa wewe kocha niambia amefanya nini mbele? Hakuna hata ngoma. Rafiki yangu.
Yule Doumbia rafiki yangu kanilisha mimi 50 yangu rafiki yangu, 50 imeenda, 50 imepotea.
50 imepotea.
Mimi nakuomba Sanga, popote ulipo Sanga, niko chini ya miguu yako Sanga. Nakuomba nirudishie bana, hata nipe hata 30,000 kule 20 ndugu yangu.
Ujumbe kwa Sanga bwana.
Namuomba kabisa Sanga, nakuomba ndugu yangu. Wewe nirudishie hata 30 tu. Wewe kule 20. Lakini ndo nimekoma sasa hivi sitaweka tena. Rafiki yangu Doumbia si nani kama lakini yule Mako anasema kamtukato kama yule, mimi naambia jamani, mimi narudia tena jamani. Japo hapo mimi ndo kama nasema uongo, lakini yule hajatoka mali. Yule katoka Pangani jamani, Pangani Tanga ndo ametoka yule.
Mabomu, nikushukuru sana.
Mimi naambia ni kweli jaki jamani. Hajatoka mali yule. Yule watu wamempaka zake bleach ile ili mali aonekane katoka mali, lakini yule sio, afu na jina yake sio Doumbia yule.
Mabomu, shukrani sana.
Asante. Ai, rafiki yangu yani, ukimdhamini Doumbia kama umemdhamini Masai, anakuachia shuka. Doumbia kaniachia shuka.
Wewe 50,000 imeenda Mabomu.
Doumbia. Yule mtu mimi jana nilitegemea ni kosi ndo timu nyepesi. Rafiki yangu Doumbia hata goli hata yani hata la offside hujafunga hata la offside. Doumbia rafiki yangu da.
Pole.
50,000 yangu imeenda.
50,000.
Lakini nasema vipi wewe popote Doumbia mimi nitakapokutana na wewe. Mimi 50 yangu mimi utanipa.
Wa kulipa.
Mimi nasema vipi Doumbia popote nitakapokutana na wewe. Mimi 50 yangu utanipa. Mimi siwezi kukubali bwana.
Wewe ulimdhamini Doumbia. Kwa nini umdhamini Doumbia wakati
Mimi sina mategemeo kwa hadi Coast rafiki yangu, Coast unashindwa kumfunga. Sasa kama Coast umfunge utaenda kufunga wapi? Wewe utaenda kufunga mbele ya nani? Mbele ya Baka. Mbele ya Mwamnyeto utafunga kweli? Kama hujafunga kwa Coast utafunga wapi wewe? Doumbia rafiki yangu umeniangusha sana. Mimi nasema vipi? Huyu Doumbia kwanza sasa hivi hata pale hata benchi asikae. Mimi nakwambia kweli yule afai hata kukaa kwenye benchi la Simba bana.
Sky bench pale? Mwalimu amesema lakini atafunga sana.
Afunge wapi bwana?
Steve Barker.
Hakuna bwana. Sasa hivi pale Simba kwenye benchi pale tunamuona nani Mgunda, hatutaki tena akae huyu. Mimi nakwambia kweli.
Mwalimu Steve Barker akasema atafunga sana.
Afunge wapi? Kuna mchezaji pale bwana rafiki yangu wewe. Wewe kabisa mtu unamuona yule anakimbia kama ana nani bwana.
Wewe unamfahamu vizuri kwanza Mabomu Doumbia?
Mimi nasema vipi? Mimi na peni siri sasa ile. Hii sijasema sehemu yoyote. Yule Doumbia yule kazaliwa Pangani Tanga. Yule sio mali ya kutoka mali. Mimi nakwambia kweli hajatoka mali yule.
Doumbia?
Yule hajatoka mali. Yule katoka Tanga Pangani. Mimi sinamjua yule, si mtoto wa mjomba wangu mzee nani kwa Chumani.
Bana Mabomu.
Mimi nakwambia ni kweli.
Mabomu wewe.
Wewe mimi nakwambia vipi? Wewe ukaenda Pangani pale, wewe uliza bwana kuna mtu mmoja aitwa kwa Chumani. Yule ndio mtoto wake.
Kwa mtoto wa mjomba wako kumbe.
Mtoto wa mjomba wangu, mtoto wa mzee kwa Chumani yule mimi sinamjua.
Unamfahamu vizuri.
Mimi namjua yule. Yule paki kilichofanyika yule kapaka za nani bleach ile ili mradi aonekane Osman. Kumbe hamna.
Wewe na Doumbia ni ndugu.
Rafiki yangu yule hamna kitu, mimi nakwambia kweli hamna mchezaji mle. Doumbia rafiki yangu yule pale. Yaani yule pale anatakiwa hata kukaa sababu kwenye benchi hataki. Tena yule pale anatakiwa kupanda hata Iliza. Je, kweli Iliza Doumbia anapanda Iliza kweli? Ana haki ya kupanda Iliza rafiki yangu. Ana haki ya kupanda Iliza. Doumbia yani mimi rafiki yangu kama mimi naamua sasa hivi nifanye mazoezi. Hapa kitambi kiondoke kidogo tu. Mimi namweka benchi yule.
Wewe.